Wakati joto la kocha atakayechukua nafasi ya Didier Gomes ambaye ameachana na timu hiyo baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika ikiwa juu, bado timu hiyo inachakata majina ya waliotuma CV zao. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sasa unaambiwa Rulanimokwena mwenye umri wa miaka 34 ambaye anainoa Mamelodi Sundowns anahusishwa zaidi na Simba, huku mshahara wake anaolipwa umefahamika ni randi 650,000, yani sawa na shilingi milioni 98 kwa mwezi. Bwana we. Lakini anashika nafasi ya tano katika orodha ya makocha wanaolipwa mshahara mkubwa katika ligi kuu Afrika Kusini nyuma ya Stuart Baxter, Manqoba Mngqithi, lakini pia na Josef Zinnbauer, Eric Tinkler. Bwana we, haya twende. Stuart Baxter analipwa randi 800,000, lakini anayemfuata ni randi 750,000, yani 750,000, lakini pia anayemfuata ni randi 650,000. Tinkler ni randi 600,000 pia na nusu, lakini Rulani analipwa 650,000. Beni naye analipwa 600,000, randi 600,000. Jan Olde randi 600,000. Steven ama Steve Komphela randi 600,000. Kaiton Tembo randi 500,000. Steve Barker randi 400,000. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kocha huyo mwenye umri wa miaka 34 anainoa Mamelodi Sundowns Afrika Kusini ambaye karibuni ameingia kwenye rada za Simba. Mshahara wake umefahamika na unaambiwa Mokwena anahusishwa kuwa na randi hizo 600,000 na sawa na shilingi 98 milioni kwa mwezi. Anashika nafasi ya tano katika orodha ya makocha wanaolipwa mshahara mkubwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini, nyuma ya hao ambao nimewataja. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.